Nzuri.
Waitwa nani?
Eleza.
Elija. Asante Elija na nani, karibuni hapa. Yaani unafaa unakuwa tu rada ndugu yangu, yani rada. Ukiona watu wanaitwa kwenye kusalimiwa, hapa ndio mambo yote hapa. Acha nianze na nani? Wewe ndio mkubwa. Mpe maiki. Ndugu yangu jambo.
Poa.
Weka kwa mdomo, mama ina sauti niongeze. Uko nayo?
Yeah.
Ndio. Ulisema unaitwa nani?
Franklin.
Franklin nani?
Bett.
Bet. Yamune Bet.
Missing.
Gorongale.
Bye bye.
Yabu Limbano.
Leguruon.
Olenguruone, Molo, Olenguruone huko nani, si ndio?
Yeah.
Pita Molo unaenda Olenguruone, nimetembea huko Olenguruone, nimetembea Molo, nimetembea pale, naitwaje pale? Mbele ya Olenguruone kunaitwaje?
Keringet.
Serengeti. Ah, Serengeti kuna baridi sana.
Yeah.
Asante sana. Asante sana. Wewe unasema wewe ni Muislamu, si ndio?
Naweza jaribu.
Hebu tutumie mic.
Yes.
Unaweza ingia katika Uislamu.
Ndio.
Sasa hapa Narok kunafanya nini?
Hapa mimi nafanya ya hustle.
Hustling, hustling eh?
Yeah.
Ah, asante sana. Mpatie yule nimsalimie naye. Ndugu yangu, Ujambo?
Yes, yes. Nzuri kabisa.
Unaitwa nani?
Elijah.
Elija nani?
Elijah Rono.
Rono. Ah, asante mamingala.
Eh, kabisa.
Imi komie. Ah, ni bye bye.
Kabisa.
Asante sana. Ah. Sasa wewe ni wa kwetu, mimi natoka pia hapa nini hapa sehemu za Longisa hapa Longisa. Unaona Longisa? Hapa ndio home sasa.
Oh.
Lakini sasa tunajua tumelelewa town hapa.
Eh.
Tumesahau hata lugha kidogo.
Eh.
Asante. Wewe unashiriki na kanisa gani? Kwa maana unaona kidogo wewe ni mcha Mungu.
Bado sijaokoka mimi.
Eh?
Eh.
Na nini inachokufanya usiokoke ndugu yangu?
Haya, ni mambo tu ya dunia.
Mambo ya dunia. Asante. Mambo ya dunia imechanganya sana, si ndio? Ah, unaweza kuwa na swali yote ya kuwauliza Waislamu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana. Asante. Sasa mimi ningependa ushawahi kuona Biblia?
Biblia.
Yeah.
Ndio.
Aha, una Qur'ani ushaiona?
Hapana.
Hebu angalia hapo. Qur'ani 22:77, hebu somea hapo 22:77. Mtoto mwana anacheka kweli kweli. Muoneshe Qur'ani.
Katika kitabu cha Qurani 22:77 inasema hivi: Bismillahirrahmanirrahim, enyi mlioamini, salini, rukuuni na sujuduni.
Inasemaje? Ehe. Endelea. Ndiyo. Tulie pole pole, nataka tuende pole pole. Enyi mlioamini, rukuuni. Yaani unaambiwa Waislamu walioamini waweze kurukuu. Kurukuu ni kufanya hivi kwenye ibada, ndugu yangu Rono. Hii ni kurukuu. Enyi mlioamini, rukuuni. Endelea.
Naendelea nasema hivi, na sujuduni
Ndiyo. Na sujuduni. Ehe. Maliza.
na mwabuduni Mola wenu na fanyeni mema.
Mpe. Kumbe katika kusujudu ni kumwabudu nani?
Mungu.
Mungu. Asante, sinaona eh? Sasa kumbe Waislamu wanarukuu na kusujudu na kumwabudu nani? Sasa angalia katika Zaburi 95:5 Zaburi inasemaje? Zaburi 95:5. Naona kwa float lakini wewe utaamua tu vile utafanya ndugu yangu leo. Ya leo na uhuru ni wako. Teremka. Ndiyo.
Katika kitabu cha Zaburi 95 mstari wa 5 inasema hivi: bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu.
Ehe. Bahari ni yake. Ndiye aliyefanya. Na mikono yake iliumba nchi kavu. Endelea.
Njooni tuabudu tusujudu.
Njooni tuabudu, mpe maiki. Njooni tufanye nini?
Tuabudu na tusujudu.
Kuabudu na kufanya nini?
Na tusujudu.
Kusujudu ni hivi ndugu yangu. Njooni tuabudu, tusujudu.
Na tusujudu. Amen.
Eh?
Amen.
Ubarikiwe sana. Kumbe Biblia inatuita tuabudu Mungu na tufanye nini?
Na tusujudu.
Na kusujudu. Asante sana. Na pia Qur'ani inasema enyi mlioamini, rukuuni, sujuduni. Ushaona eh? Ushanipata?
Kabisa.
Kwa maana nasema unajua ikikaa hivi inakaa iko katikati. Lakini sasa mimi ndio nakuelimisha. Ushanipata? Sasa wewe maandiko yamesema ya kwamba kumbe mtu anatakana aabudu Mungu asujudu kweli?
Eh. Yeah.
Na Waislamu wanafanya nini?
Na kusujudu.
Wanasujudu. Hebu tumuulize Musa.
Musa alifanya nini? 34:8 Kutoka. 34:8 Kutoka. 34:8 Kutoka. Unaweza kuona hata nyuma yao, mbele yao. Yaani vyovyote vile tu.
34:8 Kutoka inasema hivi: Musa akafanya haraka
Inasemaje? Musa akafanya haraka,
akainamisha kichwa chake hata nchi
akainamisha kichwa chake hata nchi.
akasujudu.
Hebu mpe. Musa aliinamisha kichwa chake hata nchi, akafanya nini?
Akasujudu
Akasujudu. Akaweka kichwa wapi?
chini.
Asante. Utakapomwona mtu anaabudu Mungu na ameelekeza kichwa chake chini, huyo mtu atakuwa mtu wa dini gani, Rono?
Utakuwa Muislamu.
Asante sana. Kumbe Musa alikuwa nani? Akaweka kichwa wapi?
Chini.
Daudi naye aliweka kichwa wapi?
Chini.
Kumbe alikuwa nani?
Muislamu.
Hebu angalia naye huyu 26:36 Mathayo 26:36. Hii ndio kazi aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuelimisha watu. Ya.
26:36 Mathayo
Yaani mambo ndio hayo ndugu yangu, mimi napenda hivyo yani.
inasema hivi: Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani,
Ndio. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani.
akawaambia wanafunzi wake,
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
mpe. Yesu amewachukua wanafunzi mpaka katika mlima wa nini? Getsemani, akawaambia waketi hapo ili aende afanye nini? Waabudu. Sawa sawa. Sasa angalia anasemaje, maliza.
Inaendelea na kusema hivi: akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndio. Teremka. Ndio.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndio.
Akaendelea mbele kidogo,
And then he went a little further.
akaanguka kifulifuli
Akaanguka, angalia, huyu sasa ni Yesu si Muhammad. Akaanguka kifulifuli. Maliza maandiko baba.
akisema, Baba yangu.
Mpe mic. Yesu naye alikuwa akiweka kichwa wapi?
Chini.
Akiabudu nani?
Akiabudu Mungu.
Akiabudu Mungu. Muhammad naye aliweka kichwa wapi? 48:29 Qur'ani. 48:29 Qur'ani. Leo nakupatia manabii wote waliofanya ibada ya kusujudu.
48:29 Qurani
Inaelekea Inasemaje? Teremka.
inasema hivi: Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo. Ndiyo.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Pole pole. Muhammad ni mtume, wanarudia.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndiyo. Wao utaona
Utawaona wakiinama kwa rukuu na
taratibu, utaona wakinama kwa kurukuu, utaona wakinama kwa kurukuu, yani kurukuu ni hivi ndugu yangu. Teremka.
kusujudu pamoja.
Na kusujudu. Mpe maiki. Muhammad naye alipokuwa anaabudu Mungu anaweka kichwa wapi?
Chini.
Yesu alikuwa anaabudu Mungu anaweka kichwa wapi?
Chini.
Musa naye anaabudu Mungu anaweka kichwa wapi?
Chini.
Ibrahimu naye Mwanzo 17:3. Mwanzo 17:3. Yaani tuangalie, hakuna formula nyingine ya ibada waliofanya manabii isipokuwa formula ilikuwa moja tu. Teremka.
Mwanzo 17:3 inasema hivi: Abrahamu akaanguka kifudifudi,
Inasemaje? Abrahamu akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia tulia, mpe maiki.
Mungu akamwambia akasema,
Abrahamu akaanguka nini?
Chini.
Akaanguka chini. Akafanya nini?
Na akasujudu.
Akasujudu. Unaona eh? Kumbe wanaosujudu ni watu wa dini gani?
Yaani hawa waaminifu
Waaminifu. Wanaosujudu. Ukienda katika sehemu ya ibada ukapata watu wanaweka kichwa chini wakati wanaabudu, hao watu watakuwa dini gani?
watakuwa ni Waislamu.
Waislamu. Gaiguye gaiguye ngale
Kwa kuiangalia
garara ngale.
kabisa kabisa.
Asante. Sasa unasemaje tu?
Tutashirikiana pamoja.
Kabisa kabisa kabisa.
Uko tayari? Sasa ukiwa tayari ni kusilimu, unaingia katika Uislamu.
Kabisa kabisa.
Asante sana. Sasa utarudia maneno nyuma yangu kuwa wewe kuwa Muislamu.
Kabisa.
Sasa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Vipi? Salamu. Namsalimia. Utasalimia. Ndugu yangu, utaweka kidole chako hivi, kidole kimoja cha shahada.
Yes.
Sema ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa
alla ilaha illa Allah wa ashhadu, tunaonekana, wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
shahadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Mmoja.
ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Sasa wewe tayari ushakuwa Muislamu.
Yes.
Na Muhammad, sema na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yes. Na Muhammad ni mtume Ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu niongoze katika Uislamu.
Ye Mwenyezi Mungu niongoze Katika Uislamu.
Sasa wewe umekuwa Muislamu kuanzia leo. Umekuwa Muislamu kuanzia leo. Ushanipata?
Yes.
Pande ile pia. Sasa mpe huyo naye. Ndugu yangu, umesikia hayo maneno? Uko tayari?
Ndio.
Uko tayari?
Yes.
Sema ashhadu, weka kidole yako hivi namna hii. Kidole yako hivi. Nasema ashhadu alla ilaha illa Allah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo wangu, nakiri kwa moyo wangu na kukubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wake.
Lakini kwa moyo wangu, nakiri kwa moyo wangu na kukubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wake.
Sasa ushakuwa Muislamu ndugu yangu. Sasa wewe umekuwa Muislamu na yule umekuwa Muislamu. Hebu mpe kwanza achague jina ya Kiislamu. Kuna majina mazuri tu. Unapenda jina gani zuri ya Kiislamu ndugu yangu moyo? Weri. Iko Ali, iko Hassan, iko Muhammad, iko Ibrahim, eh?
Ali, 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 Ali.
Ali.
Ya.
Sasa jina yako ya nyumbani unaitwaje?
Jina yangu ya nyumbani ninaitwanga Elijah, lakini nimepata jina hili Ali.
Elijah. Umepata jina mpya. Utaitwa nani?
Ali.
Ali. Ali jina yako ya nyumbani.
Yes, yes.
Unajua Elijah si ya nyumbani. Kuna ile Korir, Kipkoech, nani?
Oh, jina yangu ya nyumbani naitwa Rono.
Rono, utaitwa Ali Rono. Ali?
Ali Rono.
Ali Rono. Sawa sawa Ali.
Yes.
Asante, mpatie na wewe mwingine. Na wewe unaitwaje?
Naitwa Franklin.
Franklin Bet.
Ndio.
Sasa jina unapenda jina gani ya Kiislamu?
Kuna Isa,
Kuna Ali, kuna Abubakar, kuna Isa, kuna Yusuf. Unaona?
Isaka,
Unaona? Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Muhammad, kuna Yusuf, kuna Ibrahim, kuna Musa. Katika majina yote unapenda gani?
Elisha, Elisha,
Elisha. Elisha yuko katika Uislamu. Nitakuteremsha kidogo tu. Kama imelala hivi ndugu yangu.
Isha,
Katika majina yote unapenda gani?
Isha,
Isa. Isa. Isa ndio Yesu. Ukisikia Isa ni lugha ya Kiarabu maana yake Yesu. Unaona bana? Yesu ndio lugha ya Kiarabu ndugu yangu. Sasa kwa hiyo unapenda Isa. Karibuni sana katika Uislamu. Uislamu ni dini ya manabii wote. Uislamu ni dini ya watu wote. Sasa nyinyi ni watu wa kwetu nyumbani, si unaona? Mimi naweza kuwa vule yako, si ni kweli? Unaona ndugu yangu huko Olenguruone nimetembea sana Olenguruone, nimetembea kule Molo Town, nimetembea kule kuna pale panaitwa Mochorwe. Unapajua? Mochorwe kule nimetengeneza msikiti.
Sasa tumetengeneza msikiti. Sasa ndugu yangu, hebu Waislamu wangapi mkono juu? Waislamu mkono juu. Asante. Hebu Wakristo wangapi? Ndugu yangu, ujambo bwana. Wewe naona nafurahia sana mkutano. Naomba kusalimia na wewe pia. Sasa ndugu yangu Ali, simama tu hapa kidogo nimsalimie ndugu yangu hapa mkubwa. Asante. Mpe mic ndugu yangu hapa. Ndugu yangu.
Yes.
Ndiyo, ulisema unaitwa nani?
Kevin.
Kevin. Karibu sana katika mkutano wetu bwana Kevin. Na ujisikie uko nyumbani kabisa. Unasikia Kevo? Sasa umeona ndugu zako nao wamesilimu, wamekubali Uislamu eh? Sasa naona unasemaje ndugu yangu?
Hata mimi nakubali.
Uko tayari?
Ndio nimekaribia ni.
Asante sana. Ndugu yangu anasema yeye amekubali. Mpe mic kidogo ndo.
Yes.
Yes, unajua sasa kwa Muislamu ni kurudia maneno machache, utarudia maneno nyuma yangu. Sawa sawa?
Ni sawa.
Weka kidole chako cha shahada namna hii. Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu anna anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah wa shahadu wa ashhadu alla anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illallah wa shahadu anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad Rasulullahi. Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa kweli ila Mwenyezi Mungu mmoja,
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa kweli ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wake.
na Muhammad ni mtume wake. Tayari ushakuwa Muislamu ndugu yangu. Sasa katika majina ya Kiislamu wewe unapenda gani? Kuna hayo majina nimetaja: Ali, Hassan, Muhammad, Ibrahim, Yusuf. Wewe unapenda gani ndugu yangu?
Napenda Rashid.
Rashid, kiongozi. Ukisikia Rashid maana yake kiongozi. Jina lako nyumbani?
Naitwa Kevin.
Hiyo tunatoa Kevin, ile nyumbani ile.
Oh, Bet.
Bet ile ya Kipkaa ile. Utaitwa sasa Rashid Bet. Hata iko Rashid Bet kule Nandi kule sehemu za Kapsabet anaitwa Rashid To, na kuna mwingine. Si unaona sasa, karibu sana katika Uislamu. Hiyo ndio maana yake Uislamu. Kwa hivyo tutaambatana na nyinyi mpaka katika msikiti leo kwenda kusali. Sawa sawa. Karibu sana Rashid, usiondoke mpaka tuonane, alafu tufuatilie mambo mengine inshallah Mungu akipenda. Kwa hivyo ni Muislamu kuanzia leo na jisikie nyumbani kabisa, na tutafuta kanzu, tafuta kofia ili uweze kupata kanzu na kofia. Sawa sawa ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Kwa hivyo karibu sana. Hebu tumesema Wakristo, Waislamu wangapi? Mkono juu. Waislamu, mashaallah, mashaallah. Tushushe mkono. Wakristo wa kweli wangapi? Wakristo wa kweli wangapi? Wakristo wa kweli wangapi? Hebu ni mkono juu. My friend. Mjamboni. Mpo? My friend, hiyo mkono wako ni mkono ya baraka. Naomba nikusalimie bana. Yaani wewe ni mtu wa maana sana wewe tu. Huyo huyo. Mwenye kepu nyeusi. Brother, huyo huyo. Come. Kuja na kofia yako tu. Usimtoe kofia, acha vae kofia bana. Naomba kusalimia tu, hakuna shida ndugu yangu. Come. Hao watu wa kwetu hao wote. Unaona bana leo nafurahi sana kupata watu wa kwetu bana. Mambo bro. Sogote kidogo au sio? Au sio au vipi?
Ndio, naitwa Abdul.
Unaitwa nani dadi? Abdul Muislamu eh?
Ndio.
Na si nimeuliza Waislamu ukasema wewe ni Mkristo, na umeinua mkono juu.
Lakini mimi unajua napenda Mungu, sasa naingia mahali popote.
Hebu mkaribishe Abdul pale kidogo, huyo anasema yeye, acha akae pande hii.
Mkaribishe hapa Abdul kidogo. Sit down, sit down. A minute, a minute Abdul. Brother vipi lakini?
Viti.
Ndio, unashiriki na kanisa gani?
Mimi kwa sasa hata siendi.
Kwa nini uendi?
Ai, kazi.
Sasa kama uendi 3:19 Qur'ani mpe huyo. Tatu, hebu sikiza maandiko hapa nasemaje? 3:19. Changamka msomaji.
3:19 Qur'ani inasema hivi.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nakupata.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mpe Abdul, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Islam.
Kumbe ukitaka kwenda kwa Mungu itabidi uwe nani? Itabidi uwe nani? Kwa maana umesema uendi kanisani, lakini Mungu anakuita anasema uende wapi?
Kwa Waislamu.
Kwa Waislamu. Kila kwa Waislamu utaingia wapi? 72:18 Qur'ani. 72:18 Qur'ani. 72:13 Qur'ani. Nasemaje? Unachangamka maiki kidogo.
72:13 Qur'an.
18.
18 Qur'ani inasema hivi.
Inasemaje? Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim. Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Mpe. Na kwa hakika misikiti yote ni nyumba ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe unampenda Mungu, si umesema unampenda Mungu?
Si ndio?
Kama unampenda Mungu utakuwa unaingia katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Ukija kwa msikiti utakuwa mtu wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Mungu anataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini?
Sai.
Uko tayari?
Mimi ni Muislamu.
Eh?
Mimi ni Muislamu.
Oh, wewe ni Muislamu eh? Kwa hivyo ulishasilimu?
Ndio.
Unajua umeniambia wewe hujijui, hauendi huku, hauendi huku. Sasa nimeshangaa. Unaona ndugu yangu? Eh? Unasikia ndugu yangu?
Eh.
Makanika. Habari ya kushinda bwana. Habari ya siku nyingi bwana. Ndio. Yes. Asilimishwe. Asante. Asante, karibu. Asante. Sasa ndugu yangu, unashiriki na msikiti gani hapa Narok?
Hapa na siendi.
Sasa kwa nini uendi?
Huku.
Eh?
Huku. Nilikuja Wera.
Ulikuja Wera?
Ndio.
Oh, ukienda Wera unamwacha Mungu nyumbani, si kweli?
Naomba.
Eh?
Naomba.
Kwa hivyo wewe ulikuja Wera na Mungu ndiye amekupa hiyo Wera, si ni kweli?
Ndio.
Kwa hivyo kama Mungu amekupa wera na amekupa uhai, inafaa wewe kumsujudia nani?
Eh?
Lakini asilimishwe leo.
Unaona ndugu yangu? Unaona ndugu yangu bana? Kinachobidi sasa wewe unaingia kwa msikiti kama Muislamu wa kweli, uende kwa msikiti kama hawa waliosilimu leo, tunakwenda nao msikitini jioni.
Sahi. Saa zingine.
Eh? Sawa sawa. Sasa hebu tumesema Waislamu wangapi mkono juu? Waislamu wangapi? Eh? Sasa ndiyo sikatai. Hebu Wakristo wangapi? Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli wangapi? Sijaona bana. Wakristo wa kweli wangapi?
Lazima chukua hadi kando kando ama. Nachukua hadi kwa hivyo makando kando.
Ndugu yangu. Sawa sawa. Karibu sana katika Uislamu. Uislamu ni dini ya manabii wote. Kama walivyosilimu hawa ndugu zetu, naye Mwenyezi Mungu azidi kuwaongoza, ajalie vifua vyao wapate kujua Uislamu. Si ni kweli?
Ndio.
Sasa wewe na wewe pia vile vile tunakuwa na wewe leo msikiti. Ushanifahamu?
Ni sapa tu lakini hatulali, si ndio?
Ati?
Ni sapa tu.
Msikiti hakuna sapa kule, tunakwenda kuabudu Mungu bwana.
Kula hiyo.
Chukua maji.
Haya, naona kidogo hali ya anga imeharibika sana, sijui kama itanyesha au vipi, lakini ningependa nichukue swali moja kwa ndugu yangu. Hujambo? Asante sana ndugu yangu. Hamjambo bana? Unaona hii mahindi ni tamu kweli kweli, na mimi nikuja nikule. Kuja kuja. Asante asante. Kuja nisalimie kidogo ndugu yangu. Asante asante. Wewe unaonekana ni mkarimu sana ndugu yangu. Unaitwa nani?
Charles.
Charles nani?
Mzeni.
Busienei. Busienei. Asante. Busienei, ngorongale.
Yeah?
Hawezi wa kwetu.
Wewe ni wa kwetu.
Asante. Unatoka sehemu gani? Bomet, Litein, Sotik, Kapkatet?
Kitui.
Oh, Kitui. Mwekamba.
Yeah.
Nakoseo?
Mzuri sana.
Natayu?
Neta.
Asante sana. Huyu ni Mkamba kutoka sehemu za Ukambani bana. Karibu sana, karibu sana. Yes. Kwa hivyo inshallah natumai kutokana na muda wetu na hali ya anga pia imechafuka, tutaweza kufunga mhadhara wetu siku ya leo inshallah kwa kufikia hapo, kwa kusema Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir li jami'il mu'minina wal mu'minat wa jami'il muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair.